Sawa, Gharib Mzinga, kwa sasa tuwatizame Simba Sports Club ambao kuna vurugu hapa katikati zimepita sana za usajili, tukiambiwa kwamba hawa ni wachezaji ambao watakwenda kuvuruga ile bahari itagawanyika katikati, patabaki shimo. Meneja habari na mawasiliano wa Simba Ahmed Ally alisema hivyo kiasi cha kwamba kuna watu wanatamani hata ligi ianze kesho tuweze kushuhudia mabalaa ya wachezaji hao. Watakutana na mshindi kati ya African Stars ya Namibia na Power Dynamos ya Zambia, ambapo kwa Simba Sports Club tunafahamu tarehe 6 mwezi wa 8 2023 watakwenda kukutana na Power Dynamos hii ya Zambia kwenye kilele cha siku ya Simba. Tuweze kuwatizama kwanza hao
Power Dynamos ya uongo.
Power Dynamos. Dynamo ya wapi?
Haya, Power Dynamo. Dynamo ni huko. Nafikiri kwanza Simba ana hiyo faida ya kwanza kwenye second round. Yeye ametulia tu pale, na hizi ni timu zote za Super League ambayo ndio inaitwa African Football League. Simba yupo katika zile timu 10. Kwa hiyo mwenyewe amekaa pending, alikuwa anasubiri draw ifanyike, atakutana na nani? Pengine ingekuwa Young Africans, ushaona, dhidi ya Asas, mshindi anakutana na Simba Sports. Sawa, ingeweza kuwa hivyo, lakini haikuwa, wamepishana. Nafikiri zile timu 10 zote na Simba yuko humo ni favorite clubs, ni giant clubs ambazo ndo zimekuwa picked pia katika Super League ambayo ni African Football League. Kwa hiyo wale wote ni favorite, sio tu Simba, wale wote ni favorite, lakini haimaanishi kwamba lazima wataenda. La hasha. Iliwahi kutokea kama hivi kwa Simba hao hao. No, Simba that time haikuwa katika mazingira haya. Ilikuwa kwa Raja Casablanca kama favorite. Likawa limekaa pale mbam, anamsubiri mtu. Akaletewa kibonde mmoja anaitwa Teungueth, anatokea Senegal. Teungueth hiyo kocha ni huyu Yusuf Dabo, huyu kocha wa Azam. Kenda kampiga yule Raja. Raja out, Teungueth group stage. Kundi moja na Zamalek. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinatokea lakini mara chache sana. Tukija kwenye muktadha wa hapa, Simba ni favorite kwenye hayo mazingira kwa sababu yupo kwenye kundi lile la Giants Cake. Lakini ukija katika wapinzani kwa maana ya Power Dynamo hawajaimaliza kazi bado, kwa maana wanacheza na African Stars. Tuangalie kwanza wenyewe African Stars Namibia. Namibia sio timu bora ya muda wote ya Namibia. Timu bora ya muda wote ni Black Africa. Wana timu zao. Unajua Namibia kuna hadi Young Africans. Yes, Namibia kuna Young Africans, kuna Orlando Pirates.
Kuna kama Tanzania, kuna kama South Africa.
Kama South Africa ipo na mji wao Windhoek, timu nyingi zinatokea Windhoek. Kwa hiyo na hata hawa African Stars sio timu ya kutisha sana, ila lazima uiheshimu kwa sababu imefikia hapa ilipofika leo. Lazima uiheshimu, na hawa ni mabingwa, sio? Lakini when it comes kwa Power ana experience kubwa. Power ni klabu ambayo ina wasifu mkubwa kwa sababu amesha kuchukua ubingwa. Hata najua hadi mwaka, sio tu niseme miaka ya 90, mwaka 1991 wakiwa wako CECAFA, East African Central kiukanda, miongoni mwa mataji ambayo CECAFA wana account kwa nayo pamoja na taji la Power mwaka 1991 walicheza na BBC Lions ya Nigeria. Sawa, rejea kwenye makumbusho utaona hivyo vitu. Kwa hiyo ukiacha hapo, wamekuwa wakipambana miaka hivi karibuni, hawafanyi vizuri sana, hatuwaoni wakifika kwenye hizo hatua za mbali, lakini lazima uwape respect kwa hiki ambacho wamekifanya, kwa sababu wao ndo mabingwa wa ligi kuu ya Zambia, Zambia Super League. Mabingwa wao kwenye Confederation wakachukua Maestro, wale Muza wanaitwa Maestro United. Kwa hiyo Power baada ya muda mrefu wamechukua ubingwa, walikuwa na kikosi ambacho kina wachezaji wengi wenye ubora, sio? Lakini ubora wao huo ambao wako nao Power, ubingwa wao ambao wameuchukua Zambia, still kwa Simba kwao ni mfupa mzito kwa Simba. Yaani ni mpinzani ambaye wanaweza kuchallenge. Simaanishi kwamba Power ndo tuwatoe, no. Ila kwa maana ya percentages Simba wako ahead Lakini kuna muda sasa unaheshimu mpira wa Zambia. Ile ni Zambia, my dear. Zambia ni miongoni mwa mataifa ambayo yana talents nyingi za mpira. Wana wachezaji wazuri sana, akiwemo huyu Joshua Mutale sasa hivi yupo kwenye kikosi. Andy Boyeli mshambuliaji wao ameondoka. Sasa sijui ile deal imeshakamilika au vipi, lakini anaenda Super Sports United ya South Africa, ndio mfungaji bora last season, magoli 15 kama nakumbuka vizuri. Joshua Mutale kwenye safu ya midfield wanamuita Dubo kwa sababu ni mfupi, yani manake ni mfupi, short manake short, yuko kwenye kikosi pia. Kwa hiyo hawa wachezaji wa Kizambia na wengine wachezaji wa Kizambia wana talents. Ndio timu ambayo ilimtoa pia Kennedy Musonda. Timu ambayo alipita Lari alipita pale. Yes, alipita Power kwa sababu Lusaka Dynamo kuna mbili, kuna Lusaka Dynamo na Power Dynamo. Lusaka iko Lusaka, hii Power Dynamo iko Kitwe. Kitwe ndo kwenye mpira zaidi kwa Zambia, sababu ndo anapatikana Nkana Red Devils pia. Na wana dabi yao Nkana na Power. Sio swali lako lile la msingi ulioniuliza. Nimeenda nje ya mada. Lakini Power na wenyewe kuna heshima watawapa kuwa wanaweza wakafanya kitu. Lakini ukija upande wa pili sasa, Simba amecheza na timu za Zambia mara mbili, mara ya mwisho zilikuwa daraja kwenda hatua inayofuata. Mara ya mwisho hapo alicheza na Red Arrows. Sawa, Red Arrows ni timu ambayo inatokea Lusaka pia. Walicheza nao wakawafunga. Simba kaenda kwenye group stage ya Confederation kama utakumbuka. Bernard Morrison hapa mvua ilinyesha akapiga piga vitu vingi sana. Nyuma ya hapo pia walimfunga Nkana Red Devils, the heavyweight club of all time ya Zambia. Walimpiga. Hizo mbili ukiacha kurejea huko nyuma ambako tunaweza tukafikiria sana, sijui kipindi cha Mufulira Wanderers, Mufulira miaka mingi, lakini kwa miaka hivi karibuni ni hizo timu mbili wamesha kuzitumia timu za Zambia kama daraja kwenda hatua inayofuata. Lakini Zambia ni COSAFA. Simba amesha kufeli mara kadhaa na timu za COSAFA zikawafanya washindwe kwenda kwenye daraja jingine. The lack of Jwaneng Galaxy kutoka Botswana, Gaborone waliondolewa na Simba, waliwaondoa Simba. Simba aliokotolewa na UD Songo kutoka Tete Central Mozambique, waliwaondoa hawa Simba. Kwa hiyo wana rekodi zote, rekodi za kufanya vizuri kwa timu hizo, rekodi ya kufanya vibaya kwa timu hizo. Ingawaje kufanya vizuri kwa timu za Zambia sawa, lakini kwa maana ya COSAFA sio zote walifanya vizuri. Wale wameondolewa na Orlando, wameondolewa na Kaizer. Kwa hiyo ni sehemu nyingine, lakini kushinda wamewahi kushinda na Nyasa Big Bullet, wamewahi kushinda na ilikuwa ni Mbabane Swallows. Kwa hiyo kila kitu, yani kila majibu yapo. Kwa hiyo sio mpinzani wa kumunderrate. Bahati nzuri unakutana naye katika Simba Day. Nafikiri kuna siri pengine ambayo tunaweza tukaiona kwenye Simba Day kwa makocha. Yaani kuna kocha anaweza akazima silaha zake. Na yeye akaangalia kwanza, huyu kwanza anakujaje, yuko vipi? Lakini faida ambayo anayo Simba, yeye tayari yuko pale, Power pale hajafika. Unajua Power bado hajakutana na Simba. Inabidi mpaka mtoe African Stars ndo acheze na Simba. Kwa hiyo ni sehemu nyingine apitie huko ili akutane na Simba. Kwa hiyo ni advantage ambayo Simba anayo, lakini advantage ambayo Power anayo. Kila mmoja ni advantage ambayo yuko nayo. So ni mpinzani ambaye nampa asilimia Simba ya kwenda, ukiniambia nipime percentages nitampa Simba 60, afu Power nitawapa 40.
Kwa nini?
Kwa sababu ya vikosi na experience. Experience ya timu Simba imekuwa, yani experience kuwa tu kwenye top 10 ya kuanzia second round ni experience, manake una points. Sawa. Kuwa na hatua hizi kufika katika robo finali michuano ya CAF Champions League Confederation ni hatua nyingine ambayo inafanya niamini hivyo. Lakini pia wachezaji mmoja mmoja. Sawa.
Ambao kwa Simba unawapa nafasi kubwa wachezaji wepi?
Simba wachezaji wao profile yao asilimia kubwa ni kubwa ukilinganisha na profile ya Power. Sawa. Emmanuel Mulenga sijui golikipa wao. Sio wachezaji ambao wana hizi profile za Simba. Sawa. Kwa hiyo mchezaji mmoja mmoja wanawabiti Power. Experience ya timu kwa maana ya miaka hii ya karibuni wanaibiti Power. Michuano tu ya msimu huu Simba anaanza kwenye stage ambayo anaonyesha kwamba Power wewe ni mdogo, yeye yuko hapa. Kwa hiyo kila sehemu iko hivyo. Lakini kwa maana ya tunasema profile of all time, ule wasifu wa muda wote, Power ana kombe la washindi CAF Winners ambalo Simba alicheza finali tu akuchukua.
Power kachukua mwaka 91. Sawa.
Sawa, labda kwa kuwakumbusha sasa mtazamaji wetu ambao amekaa sasa hivi anatizama Mpenja TV anatamani kujua kwamba bwana sisi unajua kuna ile mtu anakwambia mimi najivunia wale nitawapiga kwa sababu mimi ninaye fulani na fulani, kwa maana ya wachezaji wa Simba Sports.
Upande gani sasa? Sasa Simba wachezaji wao wengi wana unajua Simba sasa ile sifa. Simba unajua wana booster, wana wachezaji wengi ambao wana uzoefu na michuano hii, na wengine washabeba hadi ubingwa, ni kikombe, ana kombe hivi. Sio tu medali, kikombe kabisa. Wanao mfano huyu Fabrice Ngoma Luamba. Yes, ana kombe la shirikisho title. Alichukua 2020 21 wakamfunga akiwa na Raja Dume hiyo, Raja Sufiani Rahimi, Raja kina Ben Malango Ngita katoka Mazembe kajiunga na Raja. Afu Ngoma Luamba katoka Vita kajiunga na Raja. Afu msimu mmoja nyuma Ngoma Luamba akiwa yuko Vita wamecheza na Raja finali. Ushaona? Wamecheza na Raja finali wakapoteza Vita. Raja akachukua bingwa. Hiyo Ngoma Luamba ipo kwenye midfield hiyo. Sawa. Misimu miwili mbele kama sio mitatu, miwili mbele, Ngoma kajiunga na Raja. Of course Ngoma msimu ule 2019 ndo alijiunga na Raja. Baadaye na yeye baada ya mwaka wa pili anachukua ubingwa akiwa na Raja. Kwa hiyo Raja ambaye akamkosesha ubingwa Vita kaenda kumpa ubingwa 2018 akiwa na Raja ile ile. Sawa. Kwa hiyo huo ni wasifu ambao unazungumza, lakini wasifu kwa maana ya kufika tu hizi stage, group stage, sijui na wachezaji wao wengi akina Henock Inonga Baka Varane cheza group stage before joining Simba, wakati alikotoka pia akiwa DSMP akacheza group stage nyuma, anacheza na Shemalon pale msimu uliopita tukacheza group stage, yule sijui Shomari group stage kacheza mpaka kota, Mohamed Hussein the same. Ukienda kwenye midfield ya Kanute ndo alikuwa kwenye msimu uliopita, sio akina Mzamiru hawa, akina Ngoma Luamba nimezungumzia hapa, akina Clatous Chama kacheza mpaka quarter final akiwa na kabla hii kashacheza quarter final akiwa na Zesco 2016, yeye pamoja na Idris Mbombo Ilunga partnership yao kule juu wanampiga Hilal Al Ahly wale chuma tatu pale Lusaka. Umeona? Kwa hiyo ukiziangalia hizo kina Saidoni Bazonkiza msimu uliopita pia akacheza huko kafika, sio kina Baleke Jean naye msimu uliopita kacheza. Baleke hakucheza group stage akiwa na Mazembe, lakini ameipata msimu huu huku akiwa na Simba. Kwa hiyo wachezaji wao wengi wana hizo experience za kucheza katika hayo mazingira. Ukienda kwa Power, mchezaji gani? Mchezaji gani wa Power ambao unafahamu? Na target man wao ndo mchezaji wa maana sana ni Andy Boyeli, top scorer. Nimeambiwa kwamba sijui kama tayari dili imeshakamilika ama la, lakini anaenda South Africa. Ya, pengine labda gairi hapa baada ya kuona wamepangiwa na African Stars Simba mbele, labda asema bwana mimi nabakia. Abakie Power, lakini sioni, wanaitwa Aba Yellow jina la utani. Sasa hizi rangi sasa hapa sijui itakuwaje.
Sawa, kwa mantiki hiyo unaiona Simba Sports Club ikitinga hatua ya group stage.
Nawapa nafasi zaidi Simba kutinga hatua ya makundi. Yeah. Kwa mpinzani yoyote, kwa maana ya Power, kwa maana ya African Stars. Yoyote atakayekuja nampa nafasi zaidi Simba. Ingawaje mpira unadunda, tubakie na hiyo tuweke pembeni. Ule ni mpira wa miguu. Alafu Power sio timu ya kusema ndio underrate kabisa kwamba hawezi kumtoa Simba kwa namna yote. Hamna, hamna, hamna. Power na quality brother, nani sister. Ndio anakuta brother.
Sawa, ni Gharib Mzinga, mtangazaji na mchambuzi wa soka kutoka Azam Media Limited. Hapa tunazungumza naye na baada ya kushuhudia hatua za awali draw ya CAF ikichezeshwa kule Cairo nchini Misri. Mimi naitwa Jenny Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Albert Mringo, na kaida yetu Mpenja TV ni kuzungumza michezo. Tunadhaminiwa na Bob Park Latest Movie and Series. Hawa ni wakali wa kuuza movie pamoja na series, wanapatikana Sinza madukani, Kinondoni Studio, Dodoma na jijini Mwanza. KF Security, mabingwa ulinzi bora na pia wenye uhakika zaidi. Silent Ocean, wasafirishaji wa mizigo kutoka China, Dubai, Uturuki, Marekani kuja Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla. Mzinga, sasa tuwatizame Azam FC kombe la shirikisho Afrika, wanakutana na Bahir Dar Kenema FC kutoka Ethiopia.
Yeah, miaka hivi karibuni walikutana na Fasil Kenema. Fasil Kenema kutoka Kenema huko huko Ethiopia. Mara hii wanakutana na Bahir Dar City. Bahir Dar ni mji huo. Ya mji huko huko Ethiopia. Yeah, ni mpinzani Kabla ya yote kwanza mimi napenda sana kuzungumzia overall, afu ndo nakuja kwenye timu pengine. Overall ni ile ni Ethiopia. Ethiopia sasa hivi kwenye mpira wa miguu, yani Ethiopia sio sasa hivi kwenye mpira wa miguu. Ethiopia club level. Yani huwa hazinaga zile wonders kubwa. Ni timu ambazo zimekuwa zikishiriki lakini huwa zionyeshi misuli sana kufika mbali. Hapana, ila hizi level wanaziweza, yani kukufunga kwenye first round waweza kukubutua fresh. Afu kwenye second, yani unaweza ukaruka nao kwa level yetu sisi ya mpira. Unaweza kumfunga au akakufunga. Yote inawezekana. Lakini msimu uliopita, msimu ule wa mwisho Azam alikutana na Fasil Kenema, kamfunga Fasil Kenema, akaenda kwenye hatua inayofuata akatolewa na Tirango Triangle wale wa Zimbabwe. Safari yake iliishia pale. Lakini msimu huu na waangalia wale au Bahir Dar, sionye na timu tu za Ethiopia. Unajua Ethiopia ukiacha St George, St George ndo greatest of all time, godfather wa mpira wa Ethiopia. Mwenyewe St George amekuwa anachukua ubingwa mara nyingi na kachukua sana mara nyingi, kawakilisha sana kwenye michuano ya CAF, lakini afanyi vizuri sana huko CAF anakokwenda. Miaka hivi karibuni sasa angalia kuonesha kwamba ligi yao ina changamoto fulani hivi. Miaka hivi karibuni kwanza wametoa mabingwa takriban wanne tofauti. Yes. Msimu huu si St George. Ukienda nyuma alikuwa kuna msimu alichukua kuna timu inaitwa Jimma Aba Jifar walichukua. Na nakumbuka mpaka mechi yao moja wacheza na Ahli. Afu akatoka sare pale pale moja moja. Alikuwa anacheza golikipa yule wa Simba wa zamani anaitwa Daniel J, golikipa Mgana yule. Aliwahi kwenda kwenye hiyo timu. Yeah. Alafu pia kuna Mekelle Seventh Data ilichukua ubingwa tayari pia kwenye misimu hii ya karibuni hapa. Wana timu nyingine sio inaitwaje, sio maskini Mungu naweza sahau. Sawa. Lakini wamechukua miaka hivi karibuni timu zilikuwa zimepokezana. Kuna timu zinapanda tu daraja misimu miwili mitatu atachukua au ataenda nafasi ya pili. Yaani ziko hivyo. Kwa hiyo sio ligi ambayo iko stable sana, timu zimekuwa zikipishana pishana na wana changamoto wale ya miundombinu, unajua viwanja vyao vina changamoto. Hata national team yao imekuwa ikicheza kwenye viwanja nje ya Ethiopia. Kwa hiyo wana hizo changamoto ambazo wanazipitia, lakini at least talents zipo, unaheshimu, but sio mpinzani ambaye nampa nafasi kubwa sana kwa Azam, hapana. Mimi naamini Azam kwa hii squad ambayo wako nayo, usajili ambao wameufanya, naamini Azam ana nafasi kubwa ya kumtoa Bahir Dar. Yaani naamini hivyo. Ya Azam ana nafasi kubwa.
Kwa nini unaamini hivyo?
Kwa sababu ya hii quality. Wachezaji ambao wako nao, wachezaji ambao wana uzoefu mkubwa, kina Sheikh Sidibe. Sidibe unamjua? Sheikh Sidibe. Mchezaji bora wa Chani yule fullback ya kushoto. Bora wa Chani ni Sheikh Sidibe. Wa Jibril Sila, unamjua? Kwenye ile squad ya Teungueth wanacheza final, wanacheza group stage na Pape Ousmane Sakho, Jibril Sila, Pape Ousmane Sakho, chini huku kuna Malikou Ndoye. Shiona? Kocha Yusuf Dabo huyu kocha wa Azam sasa hivi. Wote wako pale. Ukiacha Pape Sakho, Jibril Sila yuko pale. Sheikh Sidibe fullback bora yuko pale. Haya, ukienda kwa sijui Jibril Sila ambaye ni mshambuliaji ambaye alienda Raja, katoka Teungueth akaenda Raja Casablanca, yuko pale, yuko Azam. Plus wale wengine wenye experience wale kina Isa Aliou Ndala group stage kacheza, watu walimuona kwenye group stage wakamchukua akamleta hapa. Akina Daniel Amo amecheza Medeama group stage, yuko hapa. Akina Idris Mbombo Ilunga kacheza sana hizi akiwa na Nkana Red Devils, akiwa na Zesco, kenda Hilal. Umeona? Kwa hiyo ni wachezaji ambao wana wasifu mzuri. Plus ya wachezaji ambao ni mayoso madogo lakini hawana wasifu mkubwa, kwa maana kwenye CAF akina Sopwa wanajua mpira hatari. Umeona akina Fei hajawahi kucheza group stage lakini anajua boli hatari. Kwa hiyo ni wachezaji ambao booster lao nikiliangalia naona wanaweza kufanya kitu. Baada ya hapa sasa, what next? Mpinzani ambao anaenda kukutana naye ni Club Africain ya Tunisia. Club Africain ambao last season alitolewa na Young Africans. Hey, kama bahati tu Azam ameenda kuweka kambi Tunisia.
Tunisia.
Wanajifunza vitu vingi na pengine wanaweza kwa approach tucheze mechi ya kirafiki. Lakini hata hivyo, hata kama hawatocheza, lakini kama wana bahati Azam, kwa maana ya aina ya wapinzani ambao wanacheza nao Tunisia, ukiacha Hilal, lakini wale wapinzani wengine ni wa Tunisia, si ndio? Wamecheza na Esperance. Sasa wamecheza na Esperance, wamecheza na Sijui ni timu gani ile. US Monastir. Ni wapinzani ambao wanakupa testi ya Club Africain. Umenielewa? Kwa hiyo pengine Azam wanaweza wakaongeza mpinzani mwingine kwamba tunataka na Etoile du Sahel, sababu wako Susi na Susi ndo mji ambao anatokea Etoile du Sahel. Wanaweza Etoile njoo tucheze. Kwa hiyo akapata mechi nyingine mbili kupata testi ya Club Africain, kuzoea mazingira ya Tunisia. Yani leo hii Azam akimbiti yule Bahir Dar, hatua inayofuata ni Club Africain. Club Africain kwake yeye Azam kurudi Tunisia inakuwa anarudi tu nyumbani, kwamba mimi nishakaa hapa, najua mazingira, najua viwanja, najua atmosphere hapa, najua nini nini, test za hii timu nimeshapata. Inaweza kuwa faida pia kwake. Kwa hiyo wakitumia in a positive way wanaweza karuka naye tu Club Africain. Alafu Club Africain sio timu yenye kutisha sana. Of course ni timu kubwa, lazima uiheshimu kwa maana ya soka la ndani. Soka la Tunisia ni klabu kubwa sana sana. Nafikiri ukiacha Taraji wao wanafuata. Lakini Taraji Esperance. Lakini ukiacha hayo mazingira, ukija kwenye mazingira ya kimataifa, Club Africain kama hawana bahati hivi. Yaani sio timu ambayo ina msuli mkubwa sana kimataifa. Ya, kwa hiyo kukutana na Azam, Azam akijichanga vizuri karata zake, group stage ile pale.
Sawa, Azam akiichanga vizuri karata zake group stage ile pale. Tuna KMKM St George kutoka Ethiopia pia. Hawa ni ligi mabingwa Afrika, si ndivyo?
Yeah. KMKM St George. E bwana KM bingwa Zanzibar. St George bingwa Ethiopia. Mechi of course ni mechi ngumu, lakini sijui mazingira yake yatakuwaje, itapigwa wapi Ethiopia, sijui kama wanatumia viwanja vyao vya nyumbani. Sijui, lakini ni mechi ngumu. KM wana of course hawajawahi kufika group stage, lakini hata St George mwenyewe amekuwa akistruggle hapa group stage. Sijui kama akawahi kucheza group stage St George, lakini kama yuko kucheza sidhani kama inazidi mara mbili, sijui kama inazidi mara mbili. Kwa hiyo ni timu ambayo ni kubwa, lakini sio mpinzani. Unajua St George sisi tunaheshimu kwa sababu kwenye CECAFA ilikuwa inafanya vizuri huko nyuma, labda Kagame, lakini sio kama huko CAF ndio inatisha wala. Kwa hiyo ni mpinzani ambaye KM anaweza kufanya kitu, na KM ndo bingwa ambaye anachukua sana kule Zanzibar. Kwa hiyo ni mpinzani ambaye anaweza kuruka naye. Of course St George lazima uiheshimu kwa sababu Zanzibar sio Ethiopia kwa maana ya ligi. Lazima umheshimu, lakini lolote linaweza likatokea. But baada ya hapo what next? Wanakutana na nani? Na Al Ahly Sports Club ya Misri. Sawa.
Mziki huo.
Al Ahly ziko nyingi, hata Sudani kuna Al Ahly Shendi ipo. Au ni Al Ahly Sports Club ya Misri. Zamani ilikuwa inaitwa Al Ahly Cairo au National, unaweza kuita National wa Misri. Mabingwa mara nyingi za Real Madrid ya Afrika.
Ndugu zetu.
Ndio kutana nao hapo. KMKM dhidi ya Al Ahly, sipati picha.
Mkuu wa chuo kipya cha kisasa cha utangazaji na uandishi wa habari Ujiji Broadcasting Academy UBA kilichopo Kigoma mjini anawatangazia nafasi za masomo kwa kozi ya utangazaji wa redio na televisheni kwa ngazi ya certificate na diploma kwa mwaka wa masomo utakaoanza mwezi Septemba mwaka huu. Sifa za kujiunga: uwe umemaliza kidato cha 4 na kupata ufaulu wa angalau D4 katika masomo yote isipokuwa masomo ya dini. Ada ni shilingi 87,500 tu kwa mwezi. Pia chuo kinatoa masomo ya muda mfupi kwa kozi kadhaa zikiwamo lugha ya Kiingereza, graphics and design, photojournalism and camera operation, video production, computer application, film production, full DJ, online and social media production, master of ceremony, yani MC. Sifa kwa kozi fupi ni kwa yeyote aliyemaliza kidato cha 4. Chuo kitafunguliwa tarehe mosi Septemba 2023 na mafunzo ya kompyuta na Kiingereza ni bure kwa watakaochukua fomu mapema. Pia chuo kinatoa huduma ya hostel bure kwa muda wote. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni kwa gharama ya shilingi 15,000 tu. Chuo kipo Kigoma mjini kwenye jengo la shirika la nyumba NHC zilipo benki za NMB na Exim ghorofa ya 3. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0676866818 au 0758495726. Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.